Asalamu alaikum.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya, tumeweza kudiriki Idi ya leo. Wangapi leo tulikuwa nao lakini leo hatunao? Tuna haki ya kusema alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, ni adabu gani zinapaswa katika siku ya Idi kama ya leo? Tunaambiwa miongoni mwa adabu alghuslu wa tatayub lihadha alyawm. Unapokwenda katika siku ya Idi, basi inatakiwa ujisafishe, uoge vizuri, upake manukato, wa lubsul jamili min athiyabe, nguo nzuri uweze kuvaa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa amekujalia. Wa an natatayyab bi ajwad ma najid, halafu tujipulize manukato ambayo tutakuwa nayo. Wa an nudahi bi athman ma najid, halafu tuchinje mnyama ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameturuzuku. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo yanayofaa ndani ya siku ya leo alkhuruji ila almusalla. Muislamu unapoenda kusali, min tariqin, ukapita njia fulani, warujui min ukhra, unapokuwa unarudi basi ubadilishe njia, illa lidharuratan, isipokuwa kwa dharura, kama ambavyo tumekuwa na desturi ndani ya mji wetu tunakuwa na zafa ya pamoja, basi hilo linakuwa ni dharura, lazima tuoneshe umoja, mshikamano katika sala hii ya Idi. Miongoni mwa mambo yanayofaa ndani ya siku ya leo, ukionana na ndugu yako unamwambia taqabbal Allahu minna wa minkum, au mwambie kwa Kiswahili, ikiwa Kiarabu huwezi, Mwenyezi Mungu atukubalie mimi na wewe funga yetu hii ambayo tumeimaliza. Kama Kiarabu ni kizito, basi yatamke maneno haya, ni sunna. Ndiyo masahaba walikuwa wakielezana zama hizo za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ahabbu al-a'mali ila Allah ba'da al-faraidhi, jambo linalopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa umetekeleza yale mambo ya lazima, umeswali, umefunga, umeenda haji na mengineyo, idkhalu sururi ala almuslim, uangalie namna gani unaingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu. Usimuingizie huzuni kama siku ya leo, usimpe masikitiko, mpe furaha, afurahi na yeye. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani imeisha. Kuna baadhi ya ndugu zetu hawaswali swala tano mpaka Idi mpaka Idi au Ijumaa hadi Ijumaa. Ndugu zangu, Muhammadin Sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu anatoka roho, matamshi gani anatamka? Yusi ummata, anahusia ummati wake, anasema Allah Allah fi salah wama malakat aymanukum, na kuhusieni na kuhusieni ummati wangu, msiache swala, msiache swala, wake zenu wafanyieni mema, wafanyieni mazuri. Yani roho ya mtume inatoka, anawahusia ummati wake wasiache swala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Ramadhani umeisha, tulikuwa tukiswali swala hizi tusiache. Ukiacha swala, Mwenyezi Mungu anakutafuta. Aina abdi, mja wangu fulani yuko wapi? Mja wangu amekwenda wapi? Mja gani? Alladhi khalaqahu fasawahu wa qaddara, mja ambaye Mwenyezi Mungu amekuumba vizuri, kila kiungo amekiweka mahala pake. Mwanadamu akikuangalia anasema tabarakallahu ahsanul khaliqin. Macho yamekaa mahala pake, kichwa kimekaa mahala pake, mikono mahala pake. Hiyo yote ni neema Allah amekupa mwanadamu. Shukrani kwa Allah ni kutekeleza swala. Ndugu zangu, dini yetu ya Kiislamu ni amani na unyenyekevu. Haitoshelezi ndugu yangu katika imani. Angalia fil yawm wahid, ndani ya siku moja mara ngapi unaeneza amani? Kila ambaye unakutana naye unamwambia assalamu alaikum, amani iwe nawe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kupitia sala Idi ya leo, basi tulinde amani ya nchi yetu. Ni tunu Mwenyezi Mungu ametupa hii amani, tuilinde kwa kila hali na tusimruhusu yoyote kuharibu amani ya taifa letu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم ربنا اجعل هذا جمعنا جمعا مرحوما.
آمين.
اللهم ربنا اجعل هذا جمعنا جمعا مرحوما.
آمين.
اللهم ربنا اجعل هذا جمعنا جمعا مرحوما.
آمين.
اللهم ربنا أنت السلام فسلمنا.
آمين.
اللهم ربنا أنت السلام فسلمنا.
آمين.
اللهم ربنا أنت السلام فسلمنا.
آمين.
Ya Allah, tunakuomba uijalie nchi yetu hii iwe na amani.
آمين.
Lakini pia vile vile umjalie kiongozi wetu mkuu ambaye ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kuiongoza taifa hili katika amani na busara.
آمين.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba vile vile viongozi wote ambao wanaambatana nao uwape hekima na busara katika kuiongoza nchi hii.
آمين.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
والحمد لله رب.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.